Asante Mheshimiwa Kiza Mayeye Chegeni, Mheshimiwa Lubeleje, Mheshimiwa Bupe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Naomba kuuliza swali kama ifuatavyo. Halmashauri ya Kigoma Vijijini ina vijiji vya Mwandiga, Kiganza, Bitale, Mkongoro na Msimba ambavyo mpaka sasa wananchi wanateseka kwa kukosa maji. Kipindupindu ni cha kwao, lakini kina mama hata ndoa zao zinakwenda kuhatarika. Ni lini sasa mradi wa Ziwa Tanganyika na ule wa Kigoma Manispaa utafika katika vijiji hivi? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza napenda nimtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba kubwa tunapozungumzia maji, maji ni uhai, na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatupo tayari kupoteza uhai wa wana Mwandiga. Mheshimiwa mbunge, nilivyokuja ziara kaka yetu Peter Serukamba alipiga kelele sana kuhusu swala la kupelekewa fedha ili tutekeleze mradi, na Mheshimiwa Waziri ametuma fedha tayari na ile kazi itatekelezwa na wataalamu wetu wa ndani katika kuhakikisha wana Mwandiga wananufaika na mradi wa uwepo wa Ziwa Tanganyika katika eneo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Chegeni, Mheshimiwa Lubeleje.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri ambayo yanatoa naibu waziri yanatia matumaini mazuri, napenda tu kufahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa maji wa kutoka Bukabile katika wilaya ya Busega kwenda katika wilaya za Bariadi, Itilima, Meatu na Maswa, ni lini mradi huu utaanza kutekelezwa, licha ya kwamba fedha tayari zishapatikana na mpaka sasa hivi tumeambiwa mwezi wa 9 tutasaini mkataba, lakini mpaka sasa hatujasaini mkataba wote. Nataka kujua ni lini mradi huu sasa utaanza kutekelezwa.
Asante
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge, anafanya kazi kubwa sana. Lakini napenda pia nimfahamishe kwamba mkataba tumekwisha kusaini mradi ule, na nikuombe Mheshimiwa mbunge, kutokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Waziri ambayo ametutupia jicho katika mkoa ule wa Simiyu, nikuombe tuweze kukutana, tuweze kupeana update lini tunaweza kutekeleza ili wananchi wako waweze kupata huduma ya maji. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Bupe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Shida iliyopo Mwanza ni sawa na shida iliyopo mkoani Rukwa, wilaya ya Sumbawanga vijijini, kata ya Kaengesa, katika vijiji vya Mkunda, Kaengesa B, Kaengesa A na Italima na vijiji vyote vya wilaya ya Sumbawanga vijijini. Ni lini sasa wizara itapeleka maji katika vijiji hivyo?
Asante. Lini mtapeleka maji kwenye vijiji hivyo Kaengesa na kwingine?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake, lakini kubwa ambacho ninachotaka kusema, jukumu la kupata wananchi maji ni jukumu letu sisi Wizara ya Maji, na nilishasema si mara moja si mara mbili, sisi ni Wizara ya Maji, si Wizara ya Ukame. Tumepata fedha ambazo tumetengewa zaidi ya bilioni 301, na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uanzishwaji huu wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA, tumejipanga miradi mingi katika kuhakikisha tunaitekeleza kutumia wataalamu wetu wa ndani. Nimhakikishie Mheshimiwa Bupe, sisi kama Wizara ya Maji, vijiji ambavyo vimeainisha tunajipanga katika kuhakikisha tunavitatua ili wananchi wake waweze kupata huduma ya maji. Asante sana.
Asante sana. Tunaendelea waheshimiwa wabunge, swali linalofuata lina bado linaelekezwa wizara hii ya maji, linaulizwa na Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Aboud, mbunge wa Morogoro mjini.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya wananchi wa Morogoro, naomba sasa swali langu namba 81 lijibiwe.
Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Maji, Mheshimiwa Aweso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Aboud, mbunge wa Morogoro mjini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali iliahidi kutekeleza miradi mbalimbali kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji katika jimbo la Morogoro mjini. Katika kutekeleza ahadi hiyo, serikali kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro, yani MORUWASA, imeandaa mipango ya muda mfupi na mrefu. Katika mipango ya muda mfupi katika mwaka wa fedha 2018/19, serikali imetekeleza mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji katika kata za Kihonda na Mkundi. Mradi huo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.9 na umenufaisha wakazi wapatao 17,000 wanaoishi maeneo ya Kihonda, Kilimanjaro, Kiagea na Kihonda Kaskazini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mpango wa muda mrefu, serikali kwa kushirikiana na serikali ya Ufaransa kupitia shirika lake la maendeleo yani AFD itatekeleza mradi wa kuboresha huduma ya maji safi katika manispaa ya Morogoro. Kazi zitakazotekelezwa ni kuongeza kina cha bwawa la Mindu, ujenzi wa mtambo wenye uwezo wa kusafisha na kutibu maji, upanuzi wa mtandao wa kusambaza maji, ukarabati wa mabwawa ya maji taka. Gharama ya mradi huo ni euro milioni 70. Taratibu za kusaini mkataba wa kifedha zinaendelea na zitakapokamilika utekelezaji wa mradi utaanza.